Tuko na mshambuliaji wa Mlandege FC, jezi nambari 9, ametoka kuongea neno na bosi baada ya kuwafunga wewe kuna Msimbazi Simba. Bwana Mo, vipi?
Eh bana, fresh, niko poa.
Bwana, hongera kwanza kwa mchezo, lakini vile vile hongera kwa ushindi pia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo na nadhani hata wewe ungefurahi kwa kuwafunga Simba. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kupata matokeo mazuri hivyo.
Labda tuzungumze kimichezo, yale ambayo kocha aliwaahidi benchi la ufundi, lakini vile vile na bosi aliwaahidi vitu gani kabla ya kukutana na Simba Sports?
Hapana, si unajua ni kazi yetu, mpira ni kazi yetu pia. Ukipata nafasi kama hii ina maana ni sehemu ya kutangaza jina lako, sawa? Kwa hiyo ukiachana masuala ya kuahidiwa kitu na nini, lazima wewe mwenyewe binafsi ujitoe ili ufanyaje, usaidie timu na usaidie maisha yako, kwa sababu wengi tunacheza hapa ili kufanyaje, kutengeneza maisha kupitia mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini mara baada ya ushindi dakika 90 zimeisha, mmeonekana kuzunguka uwanja mzee mkishangilia. Hii furaha yote inasababishwa na nini?
Hii furaha yote inasababishwa na kumfunga mnyama. Unajua Simba ni timu kubwa sana Tanzania, sio Zanzibar tu, yani Tanzania na East Africa kiujumla. Yeah, ni timu ambayo inafahamika. Kwa hiyo kumfunga Simba kwenye hatua kama hii pia inaashiria sisi tuna uwezo wa kuendelea, ikitokana na matokeo yao watatokaje. Kwa hiyo hii yote ya kuzunguka uwanja sijui nani, yote ni furaha tu kwa sababu tumemfunga Simba.
Kitu gani ambacho bosi ametoka kukuambia? Nimeona ulikuwa unanong'onezana naye bwana mara baada ya mchezo kukamilika.
Bosi kikweli amenipongeza, japokuwa nimecheza muda mfupi, lakini kanipongeza kwamba mchezaji anaonekana, unajua. Yeah, tachi zake mbili tatu unajua ni mchezaji. Kwa hiyo bosi kaja kunipongeza kwamba sikutegemea hichi ulichokifanya. Kwa hiyo hongera sana, keep it up hivyo.
Timu nyingi za Zanzibari huwa zinaonyesha ushindani wa hali ya juu pindi unapokutana na timu kutoka bara. Hii ilikuwa ni moja kati ya mipango yenu ama leo tu kwa sababu ni Simba basi tuingie na winning mentality?
Narudia tena mwanzo kwa sababu hii ni kazi yetu. Kwa unapokutana na timu kutoka bara, especially bara ni wamewekeza sana kwenye soka. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe upambane ili uonyeshe uwezo wako ili utoke hapo katafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni kazi na unajua kabisa nikitoka hapa natangaza jina langu, nikitoka hapa ninaweza kutengeneza maisha kupitia hichi kipaji. Kwa hiyo lazima timu zikitoka huko kuna watu wengi, macho ya wengi wanatazama. Kwa hiyo lazima ukipata nafasi mtu upambane. Unaona, lazima upambane ili uonyeshe hivyo.
Neno moja kwa mashabiki wa Mlandege.
Nawashukuru sana kwa support yao, kama vile unavyowaona mashabiki wanakuja wanajitoa japo kwa uchache wetu, lakini ndio hivyo wanaonyesha support kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru na wapa pongezi kiujumla.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Okay, shukrani sana.